Nianze kusoma mstari wa kwanza, hususan nataka kuzungumzia mstari wa nasoma mistari kadhaa, lakini nia yangu nitazungumza mstari ule wa pili, mstari wa tatu, mstari wa kwanza nisome. Naye Yosia akamfanyia Bwana Pasaka huko Yerusalemu, akachinja Pasaka siku ya 14 ya mwezi wa kwanza, akawasimamisha makuhani katika malinzi yao, akawatia moyo kufanya utumishi wa nyumba ya Bwana. Akawaambia Walawi waliofundisha Israeli wote waliotakasika kwa Bwana, wekeni sanduku takatifu katika nyumba aliyoijenga Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli. Hautakuwa tena mzigo mabegani. Sasa mtumikieni Bwana Mungu wenu na watu wake Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kipindi hiki cha mfalme Yosia, wakati huu tayari hekalu lilikuwa limejengwa. Tukisoma habari za nyuma, sanduku lile la agano lilikuwa linabebwa kila wakati kwenye mabega ya wale makuhani. Walikuwa wanapokezana mara kwa mara, kila wakitaka kusafiri, likikaa hapa wanabeba, likitaka kuhama hapa kwenda mahali pengine wanabeba. Kwa hiyo walikuwa nayo kazi ya kubeba na kubeba na kubeba na kubeba. Sasa ikafika wakati ambapo Sulemani akawa amejenga hekalu. Alipojenga lile hekalu, wakatengeneza mahali pa kuliweka lile sanduku la agano. Anasema sasa hautakuwa mzigo kwenu tena. Sasa kazi yenu itakuwa nini? Liwekeni hapa sanduku. Kazi yenu ibaki kumtumikia Bwana na watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mstari wa pili wa maandiko haya yanasema hivi: akawasimamisha makuhani katika malinzi yao, akawatia moyo kufanya utumishi wa nyumba ya Bwana. Akawatia moyo kufanya kazi ya utumishi, wakatumike katika nyumba ya Mungu. Tumekuja kuwatia moyo, tumekuja kuzungumza na kanisa, na nataka nizungumze na watu wote juu ya bidii yetu iwe katika kumtumikia Mungu na watu wake.
Amina.
Bidii yetu haiko katika kutafuta mali za dunia hii. Asubuhi nimezungumza hivi, hatuanzishi makanisa kwa ajili ya kutafuta mali. Kama tunatafuta mali, tungeenda kufyeka mashamba huko, tungeenda kutafuta maeneo ya kufanyia biashara, tungeenda kuanza kuchimba madini. Lakini kazi inayotusababisha tuache vitu vingine vyote ni kumtumikia Mungu na watu wake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwafikishia watu ujumbe kutoka kwa Mungu, kuwafikishia watu kile Mungu anataka. Kipaumbele cha kanisa ni kufanya kile Mungu anatuambia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hatutafuti maslahi yetu, hatutafuti matakwa yetu. Tunachokitafuta zaidi sana ni kumtumikia Mungu.
Amen.
Moyo wa kumtumikia Mungu, moyo wa kujitoa kwa Bwana. Mmeanza kanisa hapa, mmeanza kanisa jipya, hongereni sana. Najua jengo hili ni sadaka zenu. Mtu mmoja ametoa sadaka zake, mtu mmoja alitoa shilingi moja, mwingine shilingi moja, mwingine shilingi moja, imefikisha hapa mlipo. Moyo wa kumtumikia Mungu hauangalii wingi wa pesa unazotoa au sadaka unazotoa au muda unaotoa, lakini Mungu anaangalia mioyo iliyo tayari, mioyo iliyonyenyekea, mioyo iliyo tayari kumtumikia Mungu kwa hali yoyote.
Amina.
Kwa tuna kitu ambacho tunataka tukione kwamba Mungu amewapa neema ya kuanza kazi hapa. Tunatarajia hii kazi itakuwa na kuwa kubwa na kuleta heshima, lakini italetwa na nani? Italetwa na wale ambao watajitolea katika kumtumikia Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msifurahie ahadi Juzi tulikuwa na wageni fulani kutoka DRC. Wametoka DRC, wameahidiwa, njoni Tanzania, kuna askofu mkutane naye atawagawia kila mtu, kuna kontena la vyombo, mtakuja na kuna gari ambayo liko tayari kwa ajili ya utumishi wa huko DRC. Walipovuka tu mpaka, wanapiga simu haipatikani. Hawana pakula, hawana pakulala. Wakapata neema, mtu mmoja akawachukua akawaleta mpaka Shinyanga. Wamefika Shinyanga, yule mtu anaanza kuwafukuza. Wakakumbuka wana ndugu yao Dar es Salaam. Ndugu, tumeshavuka mpaka, hatuna cha hela, hatuna mahali pa kula, tumekuja kutafuta baba wa kiroho. Yeye kutafuta baba wa kiroho. Sasa mimi mambo ya kiroho siyajui. Anamuunganisha na mchungaji mmoja rafiki yake na rafiki yangu mmoja, ndio anatuunganisha. Wanakuja Dodoma, tunakutana nao. Wameshuka pale stendi ya mkoa saa 10, wamekaa hapo stendi ya mkoa, hakuna mtu anawapokea. Kuna kucha asubuhi tunapata taarifa wamefika stendi ya mkoa, tukawachukua, tunawapa sehemu ya kupumzika. Ogopa ahadi. Utumishi wetu, baraka zetu hazitoki kwa watu. Tusitarajie kupata baraka kutoka kwa watu. Wanaweza wengine wakaja hapa, mmeanza hivi katika hali hii, mmeanza, mmefika hapo, Mungu amewasaidia mpaka mmefika hapa, Mungu amewasaidia mpaka hapa. Akaja mtu mwingine akataka kuwamiliki kwa sababu ya elimu yake, kwa sababu ya mali zake. Hatumilikiwi na mtu yeyote, tunataka kumilikiwa na jina la Yesu na Mungu tunayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia mchungaji nikasema hivi, hatuna huo mchezo wa kutaka mali za watu. Tunataka watu wamtumikie Mungu wakiwa huru mioyo yao, watumikie Mungu. Ogopa maahadi, ogopa mtu kuja kwanza. Kanisani hatuwekezi, kanisani tunamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalie mwenzako, ambie kanisani hatuwekezi.
Kanisani hatuwekezi.
Ambie tunamtolea Mungu.
Tunamtolea Mungu.
Mtu mmoja ananiambia hivi, nimewekeza hela nyingi sana hapa kwenye kanisa hili. Sasa ulikuwa unamwekezea nani? Kanisani, ili kanisa mmeanza, hakuna mlichowekeza, mmemtolea Bwana. Akawatia moyo, anawatia moyo, anawaambia nini? Tumikieni Mungu. Anawaambia, akawasimamisha, akawaambia, akawatia moyo katika utumishi wa nyumba ya Bwana. Akawatia moyo katika utumishi wa nyumba ya Mungu. Humu ndani mnamotumika, mmebeba muda mrefu sana, mmebeba hili sanduku, lakini sasa zamu imefika ambapo toeni hili sanduku, mwanze kumtumikia Mungu, mwanze kutumikia watu. Kubeba sanduku inatosha. Mambo hayo maono yalishakuweko, maono kama yamefika sasa, yameanza kufanya kazi, yalete matokeo kwa ajili ya sifa za Mungu na kwa ajili ya kuwatumikia watu.
Amen.
Hatuko hapa kwa ajili ya uwekezaji, na hakuna aliye bora kuliko mwingine. Hivi mlivyoanza katika hali hii, tegemeeni heshima haiji na wanadamu, heshima inaletwa na Mungu.
Amen.
Mwaka fulani mimi nilianza kanisa pale kijijini kwetu, lilikuwa la mabua. Nakumbuka kina Sajie ndio waliokuja kwa mara ya kwanza, Sajie Nswebe, kanisa letu. Nashukuru kuna watu wengine, mke wangu wa kipindi hicho alikuwa hata sijamuoa. Tuliweka mabua kote, tunazungusha mabua, tuliweka na mlango kwenye mabua na juu huko nako mabua. Kanisa jirani, kanisa la mke wangu, wakafungua kanisa, watu wanajulikana, wakaenda kuomba kibali shule ya msingi, wakapewa darasa, wakipiga makofi kule, wakiimba kule, sisi huku kwenye mabua mpaka tunajiona kwamba tuna akili timamu au haziko. Usiogope.
Amina.
Sikiliza, kila mtu ameitwa kwa wakati wake na majira yake.
Amen.
Tukaanza na kile kikanisa chetu, tunaenda nacho, tuko watu watano, Naimba njoni msalimianage, Bwana asifiwe, amin, haleluya. Yaani tunajisikia raha na kanisa letu hilo la mabua, huku mabua na huku mabua, tunakesha pale tunaimba. Nakwambia mkesha ukishafika saa 8 mabua, unajua madirisha yote hapo, utajificha kwenye bati hapo, kipepo kinaingia kipepo. Yaani juzi tulikuwa na mkesha, nikamwona mama mmoja ametoka na kufunga madirisha. Sasa pale tuko hatuna mahali pa kufunga dirisha, limejifungua lenyewe. Tunatetemeka namna kitu, tunasifu Bwana, tunaimba, tunamfurahia Mungu yu mwema, haleluya. Tukatoka kwenye yale mabua tukajenga la tope. Watu wanaendelea. Nisikilize, kwa Mungu ahoga haturudi nyuma. Kwa Mungu siku zote tunaenda mbele, tunapiga hatua kwenda mbele, hata hao wafanyeje, tunaenda mbele. Wakaona mdogo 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 mdogo, tukaenda. Baadaye wakaanza kutuita, huyu mchungaji hatumwelewi elewi, Freemason huyu. Nilipokuwa na mabua sio Freemason, ninapofanikiwa Freemason. Wanafikiri Mungu wetu ni Mungu maskini. Vyote vilivyoko mbinguni na duniani vimewekwa kwa ajili ya utumishi. Mwandishi wa kitabu anasema hivi, uwezo wake wa uungu utawakirimia vitu vyote vipasavyo utauwa na uzima.
Amen.
Watu wanafikiri shetani ana nguvu kuliko. Msiogope. Pastor, usiogope. Mama, msiogope. Hata kama mtatoa kigodoro chenu, siku hiyo wageni tumekuja, siku hiyo tuje tulale huku, tutatoa kigodoro chenu, nyie msihangaike, mtone mkitandike hapa, tutalala. Asubuhi kukicha tutabadilisha, sina kwa kanisa kama siku tulilala tu. Hata makanisa tunalala, tulikwenda kuhubiri mahali, kwenda injili, tunalala nje uwanjani kabisa. Tukiamka asubuhi tumepiga suti zetu, kwani mtu ataandika kwamba mnahubiri injili ya kulala nje? Lazima jitieni nguvu, jitieni moyo, tumikieni Mungu, msikate tamaa, msisikize kelele zingine. Oh, kanisa si kama nini, kama choo. Haijalishi iwe kama choo, iwe kama bafu, iwe kama lolote, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mungu hajawahi kuinua mtu kutoka juu kumleta chini. Mungu anainua mtu kutoka chini kwenda juu.
Amen.
Kazeni, jitieni moyo, mtaona wale waliwacheka jana wanasema na sisi tutakuwa tunakuja tunanyata kidogo kidogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakawatia moyo, wakawaambia hivi, wakatia moyo kufanya utumishi wa nyumba ya Bwana. Wakawaambia Walawi waliofundisha neno la Mungu, kazi yao walikuwa wanafundisha. Nyinyi washirika mlioko mahali hapa, shikamaneni na mchungaji, mshauriane pamoja, msiwe wakubwa kuliko mchungaji wenu. Nataka unajua, bahati nzuri mna mchungaji mrefu mnene. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mrefu mnene, huwezi kumuingiza kwenye mfuko wa rambo ubebe. Lakini sikilize, kuna kitu Bwana ameweka ndani yake. Heshimu maono, heshimu ushauri. Sio unamheshimu yeye, heshimu kile kinachotenda kazi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaweza kujivunia, wengine wataingia hapo wakubwa kuliko yeye. Wewe bwana mdogo, wewe bwana mdogo wewe. Hata mimi nazungumza vitu ambavyo nimeshavipitia. Mwaka fulani nilienda kwenye mkutano, kikao cha wachungaji, wakati huo ndo nilikuwa na viatu vyangu, laba zangu fulani hivi. Na laba zenye nilinunua, si niliokota. Na sweta yangu fulani nilikuwa nayo, naikumbuka sana. Nimeenda kwenye kikao hicho cha wachungaji. Hakuweza kuna na tai, hata tai sina. Nina sweta, nitavaa sweta na tai. Nikaenda siku hiyo. Jamaa mmoja akaja na koti lake hapa hapa mjini Dodoma, hii sio mbali, yuko hajafa. Akaja kuniangalia, wewe nao umekuja kufanya nini hapa?
Yaani yeye ndo aliyealika wote wachungaji waje, na mimi nimekuja. Haelewi kwamba kikao mimi nimekuja kwenye kikao.